Nashukuru sana wakazi wa Arusha kwa kutuchagua kuja kufungua branch kwao, kwa sababu unajua unapopata katika biashara, unapopata mwitikio kwenye mkoa fulani, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza unaamini kwamba biashara imekuwa na product zimewafikia watu na wamezipenda. So wanapozihitaji kwenye mkoa wao ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi kama balozi namshukuru Mungu na ninaamini kwamba kazi yangu imetembea na imeonekana, na ndio maana pia wakazi wetu wa Arusha wamehitaji branch. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuru, lakini pia kuendelea kuwakaribisha wale ambao waliokuwa wateja na wasiokuwa wateja. Ina maana wateja wetu wapya tunaendelea kuwakaribisha na kuambia kwamba product zetu ni nzuri sana, lakini pia ni affordable.
Sawa, Wolper, kwa Arusha ni mara ya kwanza kwa Nacharo kufika huko. Labda kwako wewe ulitegemea watu kama hawa, ujio wa watu wote hawa, au wewe umechukuliaje mapokezi ya watu wa Arusha?
Actually, unajua Arusha always wanafanya kazi hata Jumamosi, eh? Kwa hiyo leo ni siku ya kazi, imagine, lakini bado wamekuja. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sikutegemea, of course, nilijua nitakuta hata watu wachache tu au hata tutakuwa sisi tu na waandishi, lakini kwa kuwa ni watu ambao wanapenda product za Nacharo, umeona, wanapenda mabalozi wa Nacharo, wameweza kuitikia na wameweza kuja, na wengine mmeona kabisa kwamba ni wateja, wameendelea kununua na kuendelea kuwa mabalozi. Sisi tunapokuwa mabalozi tunatamani na tunapenda wateja wetu wawe mabalozi pia. Umeelewa? Kwa sababu ukiwa balozi alafu mteja wako akawa balozi inakuwa na nguvu zaidi kuliko hata wewe balozi. So tunafurahi wateja ni mabalozi kwetu.
Sawa,
Okay, sawa. Wolper, kama balozi, kwa research yako ndogo, labda pengine kwa watu wakazi wa Arusha, ulikuwa unahisi walikuwa na miss kwa kiasi gani kitu kama hiki?
Yeah, kwa sababu sometimes unajua unapokuwa na branch sehemu kama hii inaepuka ile unajua mitandaoni wengi wamekuwa ni weziwezi. Kwa hiyo mtu unakuwa anaogopa, unapoteza wateja wengi kwa sababu mtu anakuwa anaogopa kuagiza, japokuwa sisi Nacharo tuko safe, yani tunaleta mzigo wa mteja the way anavyotaka na anaupata kwa uaminifu, lakini sometimes unakuta mteja ndio hivyo amejikusanya, ana kihela chake, anataka kununua bra, anataka kununua nguo ya ndani, anaogopa akishatuma tena mitandaoni anakuwa labda anatapeliwa na nini na nini. Kwa hiyo hii imeturahisishia sana na imefanya wateja wetu wawe comfortable, wanakuja kabisa hapa kwenye mall, wanakuja kuchukua product zao wanaenda. Kwa hiyo yani tumefurahi pia tumewarahisishia wateja big time yani.
okay, Wolper, kwa research ndogo ambayo imefanyika inaonyesha biashara ya nguo za wanawake ndo inafanyika zaidi, yani imekuwa ndo kubwa, na kwa ushahidi even Nacharo nguo nyingi hapa ni za ladies, watoto wa kike. Unahisi ni kwa nini wanawake au watoto wa kike kwa ujumla wanapenda kuvaa zaidi kuliko wanaume? Ni unahisi wanapenda kuvaa zaidi au vipi mpaka biashara yao kuwa na soko kubwa sana la wanawake?
Actually sisi ni maua. Yeah, sisi ni maua. So unapojijua kama wewe ni ua, unahitaji kuwa attractive kwa mwanaume wako au kwa wewe binafsi mwenyewe, kwa sababu pia kuna ma single mothers, ma single ladies, lakini pia wanapenda kuonekana vizuri, mionekano mizuri. Kuwa na muonekano mzuri sio nguo za nje tu, hata za ndani. Yaani unatakiwa uonekane vizuri, upendeze kwa mume wako. Uwe na night dress nzuri, uwe na nguo ya ndani vizuri, hata kama mwanaume amechoka jamani, akikuangalia hivi anaona yeye kweli hapa nataka nimvue mwanamke wangu na tuendelee na mambo mengine. So wanawake sisi tunapenda kupendeza kwa wanaume zetu, lakini pia tunapenda kujipenda na kujipendeza sisi wenyewe. Yaani uzuri wa mwanamke unaanzia ndani, usafi wa mwanamke unaanzia ndani, mengine yanafuata. So nafikiri hiyo ni ndo sababu kubwa ya biashara za kike zinakuwa kwa sababu hiyo.
Okay. Ulivyoteuliwa kuwa balozi wa Nacharo, na tunajua kuna maduka mengi yanauza nguo za wanawake na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mwanamke, kitu gani ambacho kilikuvutia baada ya kukiona kwa Nacharo?
Cha kwanza mimi huwa kidogo niseme hata nionekane na vimba au na ringa, lakini unapokuwa star unatakiwa ulinde brand yako. Sio kila mtu anataka uwe balozi kwenye nani yake, kwenye kampuni yake au kwenye bidhaa yake, na wewe unakurupuka tu unakuwa balozi. Hapana. Lazima uangalie product, uangalie ubora wa kitu ndo uende kuwa balozi.
Kwa mimi Nacharo nafikiri alinishangaa sana. Umeona, kwa sababu nilimwambia nataka product A B C D Z. Alafu baada ya mwezi nitakujibu. Kwa hiyo nilijaribu product zake na kwenye makosa nilimwambia makosa na kwenye kumwambia kumpongeza nilimpongeza. Ndio maana mimi nikakubali kuwa mbalozi wa Nacharo. So hicho ni kitu ambacho walishangaa sana. Na ndio maana hata walirenew mkataba kwa sababu walisema wao, kwanza wewe ni balozi lakini unatushauri. Kwa hiyo kulipokuwa na makosa nilikosoa na niliendelea kuwa mteja na balozi. Kwa hiyo sio rahisi sana mimi kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Mimi nimeanza kuuza mavitenge, nimeuza magauni, sasa hivi niko kwenye product ambayo ni ngozi na linda, sorry, nalinda ngozi ya mtu. So unapoleta kitu fake au kitu cha uongo, tayari unajitengenezea, yani unapoteza point. Umetengeneza jina kubwa, unakuja kuwa balozi kisa unalipwa tu shilingi fulani, alafu unakuja kuwa balozi kisa ile pesa. Lazima uangalie product. Kwa hiyo mimi niliangalia product ya Nacharo, nikaikubali. After one month ndo nikamwambia okay, naweza kuwa balozi wako, lakini sio mwaka unaotaka, nataka niwe kwanza miezi 6.
Okay.
Yes.
Sawa.
So
Sorry. Hatuweze kupiga hatukuweza kuzungumza na wewe. Last time I think kama wiki mbili tatu hivi ulikuja kwenye uzinduzi wa Olema, au sio? Tulikutafuta sana tupigie story. Kuna vitu vingi sana kwenye mitandao tukaona sio mbaya, kwa sababu hii ndio nafasi nzuri ya Nacharo ametukutanisha, tulizungumzie hili.
Okay.
Kulionekana bana kati yako wewe na AUNTY EZEKIEL kutokuwa na mahusiano mazuri. Tunafahamu nyinyi ni washikaji wa karibu, na kwenye Olema ilionekana kama mnataka kupiga story hivi inakuja inakataa. Tukasema kuna nini kati ya Auntie na Wolper? Stories zilienda kwenye mitandao like kwamba Wolper anamchukulia Auntie mambo ya kusah na nini. By the way, kwa sababu leo huko hapa nadhani pia utalizungumzia hili.
Actually sorry. Kwanza na flu, so naongea kidogo ya nilipata flu tulipokuwa kule kwenye boma ya Wamasai wenzangu ya, so mpaka leo inanisumbua.
Don't usije. Olema.
Actually ni swali zuri kwa kuwa mimi kidogo nimenyooka. Hata kama ni rafiki yangu, kama umenikosea na siwezi kucheka. Yani siwezi kukuchekea na kati afu yani moyoni siko sawa. Yeah. Kwa hiyo yule dada mtu mzima alileta habari ya uongo. Alivyoleta habari ya uongo nilipanic kutaka kwenda kusema kwamba naenda kuzinguana naye, lakini baadaye nikagundua nina watoto wawili wananiangalia.
Wawili. Dada yupi huyo?
Yeah, unamjua. So siku nikasema what for, naenda kupigana, naenda kumpiga, kugombana naye, alafu kitokee chochote, umeona eh? Wengine wamejawa na matatizo yao, ni wagonjwa, unawapiga waanguke wafe, unapata kesi, yeye anaenda kuzikwa, wewe unaenda Segerea, sio vizuri. So nilimuomba Mungu hekima, akanipa hekima, na nilipopata hekima sikuweza kugombana naye kabisa, umeona, na sikuweza hata kumfuata, kumpigia simu wala kumwambia chochote. Ila nilimshangaa kwa kuwa yeye ni mwanamke, ana ndoa, ana watoto na ni mdada ambaye amenizidi. Alafu isitoshe pia ni kabila langu. Kukaa mtu mzima kama yule kutunga kitu sio kitu kizuri, umeona eh? Alafu mimi mbali na ustaa, mimi ni mama mwenye watoto wawili na ni mke, nina wazazi pande mbili, upande wa mwanaume wangu na upande wangu mimi. Kwa hiyo okay, inawezekana ulichukulia masiara au ulichukulia kama ni kiki, wherever ulivyochukulia wewe, lakini vipi kuhusu familia yangu? Vipi kuhusu familia ya mume wangu? Vipi kuhusu mimi? Nimeshatoka kwenye hayo maskendo, nimeshatoka kwenye vitu vya drama, kiki. Ulichukuliaje? Kwa hiyo kiukweli nilimshangaa, nilimwona ni mtu wa ajabu, lakini pia yeye ni mbea. Sikumlaumu sana wala sikutaka kuweka chuki wala kumchukia mpaka nijue chanzo. Kwa hiyo ilivyotokea pale na mwenzangu nikamwambia mimi sijakusalimia vizuri kwa sababu sijapenda, imekuwaje? Akaniambia bwana, iko ABCD Z. Nikamwambia ah, okay, ni vizuri umefanya, lakini kitu ambacho sijapenda kutoka kwako, ulitakiwa unitetee mimi kama rafiki yako.
Kwa sababu yule rafiki yangu ulitakiwa unitetea, akaniambia kiukweli Jackie, sawa, lakini mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Nikawa okay. Kwa hiyo ikatokea simu mbili tatu pale, nikamthibitishia na nini na nini, tukaa sawa. Kwa hiyo mimi napenda kitu kimoja, uwaga nimenyooka. Kama nimekukosea niambie. Kama unahisi una kitu ambacho unahisi kabisa kwamba hichi nimefanya, basi njoo straight na mimi nikunyooshee maelezo. Kitu kilichoniuma yule shemeji yangu ni rafiki sana wa mume wangu.
Kusah.
Alafu mimi mume wangu ndo kanifanya nipende nyimbo zake. Kwa kitu kama kile yeye alitakiwa kudefend. Si kama unanielewa.
Nakuelewa.
Alitakiwa kudefend. Na auntie pia alitakiwa kudefend. Kwa auntie sijamlaumu sana kwa sababu yeye ni mwanamke na mimi pia huwa ni mwanamke ambaye nina panic sana. Yaani mimi ukiletea ujinga kwenye ndoa yangu au kwenye mapenzi yangu mimi nakuwa na mind na panic. Kwa hiyo yeye nilimuelewa. Lakini vipi kuhusu yule shemeji? Kwanza ndo kwanza alienda kulike picha ya yule nani, yule dada aliyepost. Hiyo so kuna vitu vingine nasema okay, anyway, sometimes kuna vitu vyetu hivi vya kutafuta ugali, labda mtu alikuwa hata ana ngoma yake anataka kiki hapo hapo, umeona eh? Kwa hiyo vitu vingine unaviachia tu, unaviona kama it's okay, lakini unaweka nini limit, yani unamkwepa mtu kama huyo. Yaani mtu ambaye wewe unachafuliwa au demu au mke wa mshikaji wako anachafuliwa afu uongee chochote. Yaani wewe sio, wewe ni, yani sio rafiki mzuri. Kwa hiyo mimi sikumuelewa yani.
Kwa hiyo pale Kusah alienda kulike yani.
Ka like afu yani kitu kama hicho unajua kabisa mimi na wewe hatuwezi. Yaani hatuwezi kuwa. Umeelewa? Mimi kwanza naheshimu sana mabwana wa marafiki zangu. Auntie mwenyewe anajua mimi naheshimu sana mabwana wa marafiki zangu. Lakini wewe unaenda una like, afu hata kama okay ulijisahau umelike. Sema chochote. Rich ni rafiki yako, mimi ni shemeji yako, uongee chochote, umekaa tu, you know, sikupenda, mimi sikupenda tabia zao. Kwa hiyo tumeelewana mimi na rafiki yangu, we are okay, lakini situation sikuipenda.
Kwa hiyo Maifa akirudia tabia kama hii.
Umeelewa? Sio kurudia tu. Yaani sio kurudia tu, mimi asinizoee. Umeelewa? Yaani mimi asinizoee. Sipendi tabia ya mtu kumzushia mtu afu you know, watu ushakuwa watu wazima sasa hivi. Kwani unakuwa unaongea ongea vitu vya kishamba? Ni ushamba, yani kafanya ushamba. Umeelewa? Yaani yeye kafanya ushamba.
So kuna watu, Jackie, wakati story inatokea walikuwa wana maswali ambayo pengine leo unaweza kutupa majibu. Kwa mfano kama hapo umesema alikuwa haelewi situation kwa maana ya auntie, ukakaa ukaongea naye ukamwelezea how it was, akakuelewa. Kuna watu they don't really understand kwamba hiyo situation ilikuwa vipi mpaka mkafikia stage ya kwamba sasa wewe utakuwa unatembea na Kusah and whatsoever. Plus shemeji pia aliipokea vipi? Kwa sababu wewe kusemwa is one, plus yeye pia anahusishwa pale kwa sababu hiyo ni mali yake na nini, it was vipi? So hii scenario ya kutuambia mliongea mkaweka sawa, ukamuelezea akakuelewa, ulimuelezea nini? Yani what happened?
Sijamuelezea, yeye ndo alinielezea. Kwa mimi nilimblame kwa nini hajanitetea, akanielezea. Mimi nikamuelewa kama mwanamke mwenzangu, sio kama mimi nimejielezea. No, yeye akanielezea, mimi nimwambia kwa nini hujanitetea kwenye situation ya kipumbavu kama hii. Akaniambia Jackie, kuna A B C D Z, wewe ungeweza. Nikamwambia oh, okay, you know. So vitu kama hivyo. Lakini mimi Rich kwanza yule sijui nisemeje, ni mtu ambaye ni mzungu sana, hawezi kunifikiria hivyo vitu kwanza, cha kwanza. Lakini pia anajua the way na respect marafiki zangu na the way na respect na kuheshimu marafiki zake. Kwa hiyo marafiki zake mimi ni mashemeji for real. Siwezi hata mazoea sitakagi. Kwa hiyo hicho kitu hakikumuingia akilini wala alikuwa yani akikumuuzi. Yeye alikuwa anaona vitu vya ajabu, alikuwa anashangaa, you know. So kwa mashabiki zangu, kwa wanaonijua na the way I respect myself, mashabiki zangu hakuna aliyeshangaa. Naamini hivyo. Hakuna aliyeshangaa wala hakuna, yani hakuna shabiki yangu kwamba kitu kichi kimemuumiza kichwa na kuwaza kwamba Jackie anaweza. No. Yani kuna vitu tu mtu unamwangalia mtu, unaangalia maisha yake, lifestyle yake, the way anavyoendesha maisha yake, unajua kabisa kwamba Mama P hawezi kufanyaje kufanya vitu kama hivi. So mimi nimemshangaa sana Yule kaka na yule dada aliyetunga.
Kwani Mama P, samani? Okay, sorry Mama P. Kwani yeye Maya ana tatizo na wewe?
Kiukweli sijawahi kuwa na tatizo na yule dada. Yule dada kila mtu analalamika na matatizo naye, ajirekebishe. Hii ni dunia. Yeye age go ana watoto, anatakiwa alinde, yani unachokipanda ndicho unachokivuna. Kwa hiyo kama yeye ana watoto, basi apande mbegu bora kwa watoto wake. Sio mimi tu, mtu yoyote anaweza akamsaidia mtoto wake. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya nakitengeneza kwa mtoto wa mwenzie, basi ajue na yeye mtoto wake hivyo hivyo atatengenezewa. Mimi sijaumia sana au sijasema, mimi nimeshangaa, na kilichoniuma mimi ni kwamba wanajua haiwezekani. Kwa nini wametunga?